Watchful of temptations.
Uwe mwangalifu kuhusu majaribu.
And I told you last time, there are some temptations that should not bother you.
Na niliwaambia mara ya mwisho kwamba kuna aina ya majaribu ambayo hayafai kukusumbua.
There are some temptations that are too weak to tempt you.
Kuna aina ya majaribu ambayo hayana nguvu kukujaribu wewe.
We were with Mama today when we were coming.
Tulikuwa na mama leo wakati tulikuwa tunakuja.
Did you see naked women there?
Je, hukuona wanawake wakiwa uchi kule?
There were so many naked women there.
Kulikuwa na wanawake uchi wengi.
So why would that tempt me?
Sasa kwa nini hiyo inijaribu mimi?
Just someone who has decided not to wear clothes
Mtu ambaye ameamua tu asivae nguo awe ni jambo kwangu mimi.
becomes an issue to me. Then the problem will be me, not her.
Na sasa shida itakuwa ni mimi wala sio yeye.
If you are struggling with women who are naked,
Iwapo unang'ang'ana na wanawake ambao wako uchi, basi kwa hakika wewe ndiye shida, sio wao.
then surely you are the problem. It is not them. Because for them, they are already in the basket of Satan.
Kwa sababu kwa wao wako tayari katika kikapu cha shetani.
And the Lord is expecting you to be maturely
Na Bwana anakutarajia wewe uweze kutenda kwa ukomavu na uwaokoe kutoka katika hiyo hali.
and save them from that situation. Then how do you fall in the same temptation again?
Sasa utaangukiaje majaribu kama hayo tena?
I told you, there are serious temptations.
Niliwaambieni kuna majaribu ya kumaanisha sana.
This small one should not disturb you.
Haya madogo madogo hayafai kukusumbua.
Like what is you are watching on your phone.
Kwamba ni nini afaa ukiangalia kwenye simu yako ya rununu?
Kama yale. Kama yale.
Kama
Kama yale unatazama.
yale ambayo unatazama kwenye simu yako.
Should not bother you.
Hiyo haifai kukusumbua.
Those are small things.
Hivyo ni vitu vidogo vidogo.
Can I give you a list of small temptations?
Je, naweza wapatia orodha ya majaribu madogo madogo?
Number one is watching wickedness in your phone.
Ya kwanza ni kuangalia uovu kwenye simu yako.
Just buy kadude.
We nunua tu kadude.
You don't need to fast.
Hauhitaji kufunga.
Please spare fasting for another day.
Tafadhali tenga kufunga kwa siku nyingine na kwa mambo ya kumaanisha.
And for serious things. Fasting is so powerful.
Kufunga ni ya nguvu sana.
You cannot fast for lusting.
Huwezi funga kwa sababu ya kuvunja nguvu za tamaa ya mwili.
Lusting, yes, lusting. You cannot fast because you are lusting.
Hauwezi funga eti kwa sababu una tamani ya mwili.
No.
Hapana.
Just get to know what brings lust.
Wewe pata tu kujua nini kinasababisha hiyo tamaa ya mwili.
Because the Bible is very clear.
Manake Biblia iko wazi kabisa.
Eve was not lusting
Hawa hakuwa akitamani hadi pale alipoona.
until she saw. That's very clear.
Iko wazi kabisa.
You can never lust over what you have not seen.
Huwezi tamani kile ambacho hujaona.
Ama inaendaga aje? You can't.
Huwezi.
You have to see it like this.
Lazima uangalie uone hivi,
And then you check around if people are born again around you, check like this.
kisha uangalie kando na kando kama kuna mwenye ameokoka kando yako,
And realize that you are the only person of the ministry people don't know you. That now you just look at this.
na ugundue ni wewe mtu mwenye huduma peke yake, hakuna anayekujua.
Yes.
Sasa unaangalia hivyo.
Let me tell you how people in cars lust.
Wacha niwaambie jinsi vile watu ndani ya magari wanavyotamani.
Watu walio na magari yao.
Watu walio ndani ya magari yao wanavyotamani.
Their vehicles are tinted black.
Kuna magari imepakwa rangi nyeusi, magari zao zimepakwa rangi nyeusi.
Magari zao. So when they see, you don't know they are looking at you.
Hivyo wanapoona hujui kama wanakuangalia wewe.
So they are driving like this.
Wanaendesha gari hivi.
Tea today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have seen things that cannot bother you.
Unaona mambo ambayo haiwezi kukusumbua.
Programs of TV.
Ratiba kwenye runinga.
Why would you be struggling with TV?
Kwa nini wewe unang'ang'ana na runinga?
Jamani, you want to fast because of the program of TV.
Eti unafunga kwa sababu ya ratiba kwenye runinga?
Jamani. So you just switch it off.
Si uizime tu.
And Swahili puts it better. Just switch it off. It is simple. Please don't waste your knees for such kind of things.
Ni rahisi, we zima tu, usiharibu magoti yako kwa vitu kama hizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are some serious temptations like somebody holding a gun on your head so that you deny Jesus. That's very serious.
Kuna mambo ya kumaanisha kama vile mtu kukuwekea bunduki kwa kichwa chako ili umkatae.